Ya karibu tena katika chaneli yetu ya Ramadhani Tabibu. Ramadhani Tabibu mwenye uwezo wa kutengeneza kinga ya pete, mwenye uwezo wa kutengeneza kinga ya tasbihi, na mwenye uwezo wa kutoa magonjwa ya kichawi, mwenye uwezo wa kumrudisha msukule hai kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alompa. Tabibu huyo anatibu kwa kutumia maji, kadhalika na dawa za kienyeji ambazo ni dawa asili. Basi ukiwa na matatizo yako muone tabibu Ramadhani. Ukiwa na nuksi, mikosi, biashara haziendi sawa, basi tabibu huyo anakusomea maji na kwenda kumwagia sehemu yenye biashara na anakupa dawa ambayo utaweza kupata kufukiza sehemu hiyo, basi riziki zitaingia kwa wingi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa rehema za Mwenyezi Mungu pia. Tabibu Ramadhani mwenye uwezo wa kuweka kinga katika nyumba yako, kinga yenye dua. Tabibu Ramadhani mwenye kuweza kumkinga mwanao kwenye kutumia maji ya dua, sababu wachawi sana wanapenda sana watoto wadogo kuwatumia katika kazi zao. Wewe unajua na mwanao, kumbe mwanao hayupo, yuko sehemu nyingine kivuli. Tabibu za Ramadhani anatembea sehemu mbalimbali, ila ni mtu mzaliwa wa Moshi Kilimanjaro, ila ni mkuaji ama mama yake kipenzi, mama yake mzazi anatoka Tanga, Tanga maeneo ya Lushoto huko Kimunyu au kwa Makame. Lakini tabibu huyo kwa sasa hivi yupo Dodoma, na akitoka Dodoma anaelekea Morogoro, na akielekea Morogoro anarudi Tanga, akitoka Tanga anarudi Dar es Salaam, ndipo makazi yake yalipo. Wakazi wa Mbagala Kuu hapo Kijichi basi wanamfahamu tabibu huyu Ramadhani. Wakazi wa Temeke wanamfahamu huyu Ramadhani. Wakazi wa Mburahati maeneo ya Kimwembe Chai huko wanamfahamu huyu tabibu Ramadhani. Maeneo ya Madoto wanamfahamu huyu tabibu Ramadhani. Mbezi kibanda cha mkaa mpaka kwa Msuguri wanamfahamu sana huyu jamaa. Mlandizi wanamfahamu sana huyu jamaa. Tabibu Ramadhani anatembea sehemu nyingi, sehemu mbalimbali. Tabora sehemu moja inaitwa kwa Mgunyi wanamfahamu sana huyu jamaa. Hashindi na chochote, ndivyo Mungu alivyomjalia. Kama ni magonjwa ya hospitali atakwambia ni hospitali, lakini kama ni magonjwa ya kishirikina yatapambana nayo kwa hali na mali, basi atahakikisha mambo yatakaa vizuri pia. Vile vile anatoa mashetani lanatullahi yaliyotawala dada zetu ambao inafanya mpaka ndoa zao zivunjike. Ikiwa jini mahaba, jini kisirani, basi mtu huyu anayatoa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hatumii kwa muda mrefu, siku moja tu, na anatoa dawa za kisuni. Kuna pigo la majini, fimbo ya Musa, kuna mafuta ya ajabu. Ukimwona mtu huyo husumbuliwi na majini. Ila usisahau kusubscribe na kulike na kucomment pia, ili kuweza kupata mambo mazuri, mambo matamu na kupata ujuzi zaidi, ama na kupata faida, ama ili uwe karibu na huyu jamaa, basi fanya hivyo. Bye bye.